Okay. Vile mnajua ni Ghetto President. Leo nimekuja kutembea kidogo. Nimekuja kutembea kidogo, kutembea kuangalia vile nature iko, environment iko, kwa places za kutulia yenye hakuna pressure mingi, za zingine unakaa kifield negro. Lakini iko kitu nataka kuambia youths. Unajua sometimes kama wewe ni kiongozi una make hard decisions ama unaongea kitu watu watarajii, kwa sababu mimi iko watu wengi sana wamenichukia, na the same time iko watu wengi wananipenda, na at the same time iko watu wajui kama wanipende ama wasinipende. Lakini ile nataka kuongea na youth wa ghetto wengi, Dandora, Kayole, Korogocho, Mathare, Huruma, Mukuru, Njenga, Bangla, wapi, kila mahali. Nataka niongee na nyinyi ya kwamba vijana wenzangu, iko vitu mingi ambayo tunafanya ambayo inakuja kutu affect huko mbele. Sasa iko najaribu kuongea na generation ambao wanakuja na nafaa viongozi ya vijana ambao wanatoka kwa kila mtaa, mwanze kuongea na vijana na mwanze kuongea na wasichana wetu. Hii story ya vijana kuchora kuweka meno silver, ningeomba mwanze ku advise hao vijana wengine ambao wanakuja wawache hii story ya kuweka silver, kwa sababu the moment mtu ameweka silver, iko watu wengine wanaweka kitu kwa akili yao, kupata job inakuwa shida, kufanya biashara inabaki lazima ukuwe self employed, but pia ina depend. Iko watu wengine wakiona umeweka hiyo meno ya silver, anaweka kitu kwa akili yake ya kwamba huyu mtu anaweza kuwa mkora, na sasa hiyo wewe ni mtu mzuri, unaona, wewe ni mtu mzuri kabisa. Unapata kijana umeweka meno ya silver yote juu na chini, unaona, hata kama uko na nduthi yako unaendesha, utapata mama mzee ule amekomama, kuna pesa yake, anaogopa kupanda hiyo nduthi kwa sababu wajui nini itafanyika juu ile mentality ambayo wengine walishaweka. Ni kama iko generation nyingine ulikuwa ukipatikana na rasta, ulikuwa unaona hata mama yako angekwambia umeanza kuvuta bangi ndio maana unaweka hizo rasta, ama umeanza kukua muizi ama mkora ndio maana unaweka rasta. Siku hizi sasa ni silver. Pata kila mtu na paka dem ambayo watakuwa mama wetu, mabibi zetu, masisters wetu pia wanaenda faa unaweka silver. Dem ukiweka silver, saa zingine umeweka mbili chini ama tatu chini ama moja, unatarajia nani akuwe na wewe? Unatarajia nani akuandike? Hata job ya kufua, mtu anaona tu akikuleta kwake umfulie, ataona ni kama utamdunga ama utamchorea dungwe. Na sasa hiyo wewe ni muinnocent, wewe ni mzuri, ni ile tu ulikuwa unataka kufanya kitu ili uonekane wewe ni mbaya. Na kwa maboi wenzetu pia unaweka hizi vitu ili mtu aone wewe pia ni rude, rude boy ama unruly, ambayo sio mbaya. But nataka niwaambie kitu moja, ubaya haimaanishi ya kwamba ukivaa silver wewe ni mbaya, na kukuwa rude boy haimaanishi ya kwamba lazima uweke mark fulani ndio onekane wewe ni rude boy. Iko mtu sura yake ni mzuri na roho ni mbaya, na iko mtu roho ni mbaya na sura ni mzuri, so ina depend, unaona. Mimi naomba youth wenzetu, iko vitu zingine nafanya hatuwezi pata kitu ya kufanya, iko vitu zingine ambayo inafanya hata hatuwezi pata kitu ya kufanya. Si eti mtu fulani ni star kuliko mwingine. Every ghetto youth is a star, na kila ghetto youth, kila mtu ni star kivyake. Mimi nawaomba kama kiongozi wenyu, kwa sababu naongoza watu wengi na wengi wanataka kuona direction gani hii story. Unapata madada wetu pia umechora tattoo either kwa matiti, nani anataka kukuchukua serious? Umechora tattoo kwa thigh next to kitu yako, unatarajia nani akuoe ama nani akuchukue serious? Alafu sasa hiyo umechora hizi vitu, unapata mwanaume amekupata anashinda naye kwa club kutoka unaingia club Saturday, mnatoka Monday. Huyo mtu hataishi na wewe, hata kuoa, atakutumia na asha kuadapt maisha ya club, then kesho anakuacha. Unaona, mimi naongea na nyinyi kama mandugu zangu na kama madada yangu. Ndio nikuwe ghetto president, lazima iko vitu zingine lazima niwaambie, kwa sababu iko vitu zingine ambayo zingine mjaona. Iko generation nyingine, generation wale vijana walikuwa wabaya, majority wengi walienda last 2017. Unaona, sasa hii hata ukienda hizi maclubs, yes, unapata kijana sura ni mbaya, but ubaya ile real ubaya anaweza fanya kama wako bogi, wako watu wengi, lakini hiyo ubaya sasa hii ilipi, ukora ulipi, nini, iko vitu zingine ilipi. Ah, dem kuonekana wewe una deal na marude boy yetu, wewe pia ni mbaya juu umeweka meno ya silver, isaidii. Sasa ni tutasurvive aje kwa hii system ambayo ni ngumu, kwa hii maisha ambayo ni ngumu, utasurvive aje? So wewe Saa zingine huja succeed kama mimi kishule, huja succeed kama mimi, hauna wazazi kama mimi, alafu tena umeongeza vitu zingine ambayo umeweka kwa mwili yako ambayo haina maana. So mimi nawaomba as ghetto youth, please, iko vitu haina maana kwa warembo wetu. Wewe kesho unakuwa mama ya mtu fulani. Vijana wenzangu, kesho wewe ni baba ya mtu fulani, kesho utazeeka. Ujue baba yako pia alikuwa anapiga look wakati fulani. Wakati yao zingine ilikuwa bell bottom, ilikuwa long, zingine ilikuwa ndonga Tokyo. Unaona, wamama wetu walikuwa wanavaa rinda, walikuwa wanavaa kamisi. Then kamisi ikaisha, ikakuja baika. Baika ikaisha, ikakuja suruali ya nini? Zile suruali ya kichungu kichungu. Ikatoka suruali ya kichungu kichungu, ikakuja tukakuwa na nini? Tukakuwa na nini? Na thong. Ikatoka thong, sasa hivi wanatembea uchi. Sasa hivi mademu wanatembea uchi. So kesho tena kitu kingine itakuja. So mimi nawaambia iko wakati pia mama wenyu pia mama wetu walivuma. Na iko wakati walizeeka wakaenda nyumbani. So mimi naomba youth wenzetu, maisha ni ngumu. Na mimi nawaambia mali na encourage. Gaucho mali nimefika ni Mungu. Si eti mimi ni mwerevu kuliko nyinyi, but mimi nawaomba please, iko vitu zingine nafanya tukose opportunity, si kwa sababu hatuwezi pata hizo opportunity, tunakosa kulingana na zile vitu tumejiwekelea. Unaona, unapata madada wetu sahi, dem unakula zile vitu tunawekwa hapa. Unataka ukule hiyo, ukule muguka, uvute bangi na wewe ni dem. So niseme umemarika na chali pia anavuta bangi. Huyu chali amekuachia thao moja kwa nyumba. Wewe jiwekee hapo kwanza 300 yako ya bangi. Inabaki pesa ngapi? Uko na mtoto anafaa kunywa maziwa. So iko vitu zingine tunawekelelea ambayo inaharibu life yetu na inaharibu nini yetu. Maisha ukizazaliwa, usifikiri maisha yako ni ya government ama ya baba yako na mama yako. Life inaanza na wewe. Wewe lazima ujiprotect na ujichunge. Iko personality. Sasa hivi vijana wengi wanaenda na vitu na wave. Nani anapenda nini, nani anavuta bangi, wacha nivute. Nani anapenda bass, wacha nikae bass. Nani anakula mgoka, wacha nikule ndio nionekane mimi nimechanuka, mimi si fala. Saa zingine nakubali kukua fala. Maisha ni yako, maisha si ya watu wengi. Mimi nilikuwa na mabeste wangu kwa watu 18 walipigwa wakaenda. Mimi bado niko hai, hatukupigwa na hao. Lakini inaniuma ya kwamba hawako leo. Unaona, hivyo ndio life iko. Ukifail ni wewe peke yako umefail. Ukikufa ni wewe umekufa. Unaona, ukichanganyikiwa ni wewe umechanganyikiwa, si bogi yote imechanganyikiwa. Unaona, mimi nawaambia, na dem ukiona chali anakupeleka club, mnashinda naye mpaka asubuhi, unajua hakuna mahali anaenda na wewe. Chali pia ukiona dem anapenda starehe na wewe, anakupeleka club, anataka munini, oh baby leo nani yako birthday, kesho baby shower nini, huyu hakuna dem mnaenda naye mahali. Unaona? So mimi nawaambia, mimi nawaheshimu, nawapenda kama vijana wenzangu. Nyi mmesoma kuniliko, lakini lazima tujitume, na kujituma lazima pia ukuwe na respect yako wewe mwenyewe kabla watu wakupee respect. Lazima ukuwe na personality kabla mtu akuheshimu ama mtu mwingine wewe uheshimu mtu mwingine. Wewe kwanza ujiheshimu. Kujiheshimu ni umeshalala kwa nyumba, mtu anakupigia simu muende club, eti sijui DJ mgani yuko. My friend, wewe ni demu ushalala. Mtu anakubest yako anakupigia simu inatoka iko form, anakutumia fare, lakini sasa hiyo ukienda kulala nje angekutumia hata hiyo fare, angekupea hata hiyo kitu kule. So mimi nakuambia dem, kwanza dem, kama wewe ni mrembo na unapenda pombe ya bure, nyama za bure, vitu za bure, utatumika deadly. Na hii maisha hakunanga pole. Ukimess umemess, hakunanga pole. Ukimess tu kilivyo uteresa, hao mabest wako ambao unashinda nao best ndio watasema alikuwa anajifanya mjanja, ona mali yuko. Mimi naomba kama kijana mwenzenyu, juu support yenu nimefanya nifike mali niko. Maombi yenu nimefanya mali niko. Lakini mimi natembeanga na hao wakubwa, najua kwa nini hao watu hawezi tusaidia. Kwa sababu sisi wenyewe pia hatutaki kujisaidia. Unaona? Kila siku tu ukipatana na hamuna hesabu kubwa. Mimi nawaheshimu, nawapenda, lakini mimi napenda every ghetto youth is a star. Kutoka Kisumu Nyalenda kwenda mpaka huko Mombasa, kwenda mpaka huko Migori, kutoka huko ende mpaka side za border ya Kenya na Tanzania, uende mpaka Namanga. Vijana tunaweza. Unaweza kama Gaucho, mimi leo mimi ni board member. Wewe unaweza kuwa nini? Kesho wewe unaweza kuwa chairman ya security ambayo unakaa kwa meeting na akina nani, akina Kipchumba Murkomen. Ni kujituma. Msichana mrembo wangu, kama leo wakina Zari walifika mali walifika, wewe pia kesho unaweza fika mali fulani kuliko mali walifika. It's about kujituma, kuwa na self respect, kuwa na self control, ujijue nini unataka kwa maisha, focus na hiyo kitu unataka, usijichanganye eti wewe unataka kukuwa daktari na unatembea na watu wa reggae.
Wewe unataka kukua DJ na unatembea na watu wa football. Wewe unataka kukua footballer unatembea na watu wa rugby. Unaenda nao na wapi? Life imaanisha kwamba lazima ukuwe rafiki ya kila mtu, ndio watu waone ya kwamba wewe ni mtu mjanja, wewe ni mtu unapendana na watu, ama wewe ni mtu umenini, wewe ni mtu wa watu. Hapana. Alafu unapata kwako umeweka ni kama base, watu wakinini hapo ndio ndom nini. Mimi nawaambia tuko na watoto wetu ambao wanatuhitaji. Mimi nawaomba, sasa hii pombe inaua vijana wengi sana. Age 19, 25, unaona vijana wengi wamekuwa, unakuja unajifrustrate na life, maisha kisha kunini hivi, na wewe ndio ulianza pombe ile unakunywa polepole ukakuja kuingia hizi makonyage. Inaua mademu wetu kila siku na vijana wenzetu. Iko wale washakufa na bado wako hai. Tuna avoid hiyo kitu aje? Mimi naombea vijana wenzangu, tukueni na hope ya kwamba iko siku tutafika, na tutafika kama tumejiamini na tumefocus na kitu tunataka kwa maisha. Si kila mtu lazima andikwe, si kila mtu lazima kuwe MP, kila mtu si lazima kuwe governor, si kila mtu akuwe polisi ama kila mtu aandikwe, lakini tunaweza jiandika. Mimi kitu naomba na unyenyekevu, please tuamini Mwenyezi Mungu na tujiamini. Mimi nawapenda, najua zingine ni watu wengine watasema Gaucho ni mtiaji. Afadhali nikuwe mtiaji leo, nimekuambia Vybz Kartel ambayo ni ya Gaza. Alikujanga hiyo Gaza hiyo. Wakati alikujanga na hiyo story ya Gaza, Vybz Kartel alishikwa kaka 13 years jela. Kurudi sahi anajaribu kuambia vijana waache zile vitu walikuwa wanafanya. Sasa anapiga gospel song na love song na anasema mu end away na crime, muache mambo za vitu mingi. Mimi nawaambia kama kijana mwenzenyu, please, crime pia ilipi. Mtu asikudanganye, crime inalipa. Utauliwa na maisha, wale watu baki na shida ni mtoto wako. Juu bibi atachukuliwa na mtu mwingine. Dem pia zile chali yako ashapigwa, chances zako za kupata mtu mzuri kwangi rahisi. Na waomba na waheshimu ya kwamba tutamake na tutamake kama tumeshikana kama vijana wa ghetto na tukiambiana ukweli. Gaucho umekosa hapa, nani umekosa hapo, Nyango umekosa hapa, Joro umekosea hapa. Tuamini Mwenyezi Mungu na tujiamini na tufocus nini tunataka. Sasa hii ni muda ya siasa, vijana wengi watatumika. Wewe unahitaji nini kwa hii siasa? Unapanga nini kwa hii siasa? Na wapenda na waheshimu, but tujiheshimu. Si kila mahali lazima tuende, si kila party lazima uende, si kila sherehe lazima uatende. Iko sherehe nyingine unaachana nayo. Unaona? Hii hakuna life poa upige sherehe kama uko na familia yako, kuna watoto wako, kuna nini. Hakuna sherehe poa kama hiyo. Hii sherehe zingine ya kwamba una leo uko hivi unakaa club mpaka asubuhi, iko watu wengine walininiwa hivyo. Usikuwe ya kwamba nataka kuishi maisha yangu, usiishi maisha yangu kama ni mbaya, eti unataka kukua kama mimi. Hapana, eti nimechora tattoo kila mahali hapa, unataka kuchora. Demu unapata wewe umetoboa mapua, umetoboa masikio, umetoboa ulimi. Eti demu mwingine anataka kukua kama wewe? Hapana. Mimi nawaambia kwa sababu mimi ni kioo ya watu wengi wanaona. That's why nimekwambia iko watu wananichukia wengi na the same time iko watu wananipenda wengi na the same time iko watu wamekuwa confused na mimi wengi. Nawapenda na nawaheshimu na najua mtu anichukua vibaya. Ghetto president, real bad man. Auo. Utachukua nikitembea kidogo. Kuja wewe. Hiyo chai hakuna. Nilikuwa nimeitisha chai. Eh. Ah. Sasa tutembea. Mwasi mkam. Umeitisha bro, umeitisha kitu? Umewaambia wakupea kitu? Bado inaendelea tu, sio?
Mm.
Sasa wengine ni mzuri kutulia huku. Unaona dunia vile iko. Donga field negro. Unachukua mpaka hiyo nini ya juu huko. Mwas. Mwas. Ndio unaona ni hivyo. Unaona monkey vile imekuja. Unaona ile monkey vile imekuja. Unaiona?
Mm.
Unasema kuaje? Ha? Uko sawa? Na nini?
Hapa kumetulia. Hapa ni kichakani kabisa.
Jamani, kichakani.
Kichakani kabisa.
Kuja. Wewe hutaki kuona huku bwana? Wewe utembei uone.
Nami hapa.
Ah, yule monkey kubwa. Nimekwambia hapa kuna wanyama mingi sana.